Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa Dar Live Trends. Nipo hapa mimi mtangazaji wako pendwa ambaye naitwa Miss Kipsey. Nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wa hapa African na worldwide. But naomba ili uwe wa kwanza kupata video zetu zote ama update zote zinazoendelea katika mitandao yetu, naomba usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu hapo, yani nikimaanisha kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile habari motomoto zinazotrend katika mitandao yetu. Na mimi leo bwana niko hapa leo kwa ajili ya kukuletea ile habari motomoto kutoka kwa msanii wetu pendwa ama mwanadada ama yule kaka ambaye anajulikana kwa jina Diamond Platnumz. Mwanakaka huyu akiwa katika tasnia hii ya muziki ambaye ni muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana katika kazi yake hii ya muziki. Basi tunaona mwanakaka huyu ni mtu ambaye ana skendo nyingi sana. Tunajua Diamond ni mtu ambaye ana skendo nyingi sana, na tunajua Diamond ni mtu ambaye anapenda skendo. Anapenda, tunajua anapenda sana skendo Diamond. Lakini tujue ya kwamba Diamond anapenda skendo, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo vikienda sana, vikitrend sana, hata mwenyewe anaamua kusema jamani, hapo si sahihi, mnaendelea kuyafanya mambo yanazidi kuwa makubwa, lakini hapo imekuwa ni too much. Japokuwa anapenda skendo, lakini skendo hiyo ni too much. Na pia leo hii tumeona ile skendo ambayo imetoka, ile nyimbo ambayo imetoka jana, ambayo ni video ambayo imetoka yakiwa naye na mwanadada Zuchu, ambaye kwa sasa hivi tunajua Zuchu bwana ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Mwanadada Zuchu katika safari yake ya muziki tumeona safari yake ya muziki ilianzia mbali sana mwanadada Zuchu, mpaka sasa hivi alipofikia, mambo ni bam bam. Unajua mwanadada Zuchu alianza pale, safari ya mwanadada huyu ilianzia pale kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye mwanadada huyu yupo katika lebo pale ya WCB, ambaye ni mwanadada wa kike wa pili akitoka Kundalini anafuata Zuchu. Sasa hivi naye anafanya vizuri sana mwanadada huyu. Mwanadada huyu bwana tumeona sasa hivi anafanya vizuri sana Zuchu. Na safari yake ilianza pale alipoanza kutoa kigoma chake cha kwanza kinachojulikana kwa jina la Wana. Anakwambia wana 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 wana, pale tulipokusana, mikono tukapeana, macho yakatizamana. Alipotoka kigoma hicho kilifanya vizuri sana. Tukumbuke jamani, kigoma hicho kilifanya vizuri sana. Lakini pia hakuishia hapa, alikuja kutoa nyimbo nyingine inaitwa Shua ambaye alimshirikisha Mbosso. Mbosso Khan tunajua Mbosso Khan ni mtu ambaye anafanyaga maajabu sana sana. Lakini pia tuachane na Mbosso Khan. Alitoa tena ngoma yake nyingine ya tatu inajulikana kwa jina la Mauzauza, ambaye Mauzauza hayo alimshirikisha bibie anaitwa Mama Khadija Kopa, ambaye ndio mama halisi ama mama mzazi wa mwanadada huyu Zuchu, ama kwa jina lake halisi anajulikana kama Zuhura. Lakini hakuishia kigoma hicho alichotoa na mama yake mzazi ambacho kilifanya vizuri sana, ambacho kuna baadhi ya mistari naweza nikakuimbia bana, kwambia mauzauza we mwana mauzauza, si walikushinda kwenu walimwengu watakutunza, watakufunza si watakutunza. Nimekosea hapo kidogo jamani. Lakini hakuweza kuishia hapo tu. Aliweza kutoa kigoma kingine pia kinachojulikana kwa jina la Kwaru. Kwaru kwa kwaru kwaru. Hakuweza kuishia kwaru kwaru tu, akaweza kutoa kigoma kingine kikwambia kupendwa raha raha. Kigoma kingine kinachoitwa kwa raha bwana, anakuambia kupendwa ni raha sana. Pia hakuweza kuishia hapo, aliweza kutoa kigoma kingine kinachoitwa Nisamehe. Lakini hakuweza kuishia hapo, pia aliweza kutoa kigoma kingine kinaitwa Hakuna Kulala. Ila tukumbuke ni msanii mpya huyu, lakini ameweza kutoa vigoma vingi sana kwa wakati mmoja. Hakuna Kulala ilivyotoka Hakuna Kulala bwana, ikaja goma ambalo kwa sasa hivi lipo vizuri sana, ambalo aliweza kumshirikisha featuring yake ilikuwa na mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye inajulikana kwa Cheche Rumba Cheche. Maana kwambia che che cheche rumba che che cheche rumba, oh mabibi twachezeshana.
Huyu alikuwa ni Zuchu akiwepo na mtu mzima Diamond Platnumz, kigoma kinaitwa Cheche. Lakini pia hakuweza kuishia hapo, aliweza kutoa kigoma kingine kinachojulikana kwa jina la Litawachoma. Litawachoma pia bwana yupo featuring na nani? Yupo na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na vigoma hivi viwili alivyotoa na mwanadada huyu Zuchu ambaye kwa sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa Afrika, lakini pia hata nje ya Afrika. Lakini pia mwanadada huyu kutokana na skendo za watu wanazosema kama oh, na Zuchu atakuwa anatoka na mtu mzima Diamond Platnumz, na sio kwa video zile za Cheche na Litawachoma. Lakini pia tukumbuke mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda sana wadada. Tukumbuke leo mtu mzima Diamond anapenda skendo, anapenda sana wasichana, haswa mastaa. Tunajua sana Diamond anapenda mastaa kwa sababu yeye pia ni star. Ndio maana watu wameamua kusema na kucomment ya kwamba si bure Diamond Platnumz hawezi kutoa nyimbo mbili na Zuchu, alafu mfululizo, alafu tena tukiangalia na video zake jinsi zilivyo na baadhi ya mistari, si kweli kabisa kama nyimbo ya Litawachoma. Kuna baadhi ya mistari ya hata mimi pia na maneno hayo bwana alikuwa anasema hivi, ambayo mtu mzima Diamond Platnumz, ndio maana hata watu wanakuwa na wasiwasi kidogo kutokana na maneno hayo. Bwana alikuwa anamwambia Zuchu kwamba kinachotaka nafsi ni huba si sabuni, na kwangu usio na wasi, nishaacha uhuni. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kumwambia Zuchu katika nyimbo hiyo. Ndio maneno ambayo kidogo yanatupa wasiwasi, kwa nini ameamua kumdadavulia na kumwambia Zuchu kwamba kinachotaka sana nafsi ni huba si sabuni, yani kwa maana ni wapenzi si sabuni. Na yeye kwa Diamond, yani Zuchu asiwe na wasiwasi kwa Diamond kwa sababu ameshaacha uhuni. Hayo ndo maneno yake Nasibu Abdul ambao ni Diamond Platnumz aliweza kumwambia Zuchu. Hivyo wewe una comment vipi kutokana na maneno hayo au mistari hiyo alomwambia Nasibu Abdul au Diamond Platnumz Zuchu? Lakini kutokana na maneno hayo Diamond amesema Tanasha litamchoma sana hili kwa sababu wanajua Tanasha ataumia sana kutokana na maneno haya, lakini anajua kwamba yeye anapenda wanawake na si kwamba kila mwanamke anaweza kuwa naye. Ni baadhi ya maneno tu ambayo ameyasema Diamond, asijali. Yani ni kwamba Diamond, yani Tanasha Donna asijali kuhusiana na maneno hayo, japokuwa watu wengi sana wamezungumza mengi kutokana na Zuchu kwamba anatoka na mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na maneno hayo alomwambia kwamba kinachotaka sana nafsi ni huba si sabuni, na kwa Diamond asiwe na wasiwasi kwa sababu yeye ameshaacha uhuni. Japokuwa Diamond amesema maneno hayo yatamchoma sana Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna anajua Diamond anapenda sana wanawake. Wana comment vipi hilo? Naomba andika comment yako hapo, ni kwa nini Diamond ameamua kusema hivyo, na kwa nini amefikiria Tanasha Donna atafikiria hivyo. Mimi sina mengi sana, unachotakiwa hapo ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uweze kupata habari nyingine zinazojiri.